Katika kipindi chetu leo cha Safari Tanzania, kipindi ambacho kinaonyesha uzuri wa Tanzania, kinaonyesha utamaduni wa Tanzania, kinaonyesha uhifadhi mbalimbali wa sehemu mbalimbali usizozijua, usizodhania. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na mchekeshaji kutoka Nairobi, Kenya, anayeitwa Eunice Mammito almaarufu Mammito Eunice, lakini atajifunza kuhusu Tanzania, tuna kitu gani, utalii wa Tanzania, chakula chetu, historia yetu ya Dar es Salaam. Hatuendi mbali, tunakuwepo hapa hapa jiji la Dar es Salaam. This is Kigamboni.
Yeah.
Hi, how are you? I'm Nakaya.
I'm fine, I'm Abbas.
Mammito.
Mammito, karibu sana.
Asante.
Mnatunyima nini Kigamboni?
Kigamboni kuna vitu vingi sana.
Eh.
Yeah, karibuni.
Hivi Abbas, wewe upo Marine Parks eh?
Yes, nipo Marine Parks kama afisa TEHAMA.
Eh.
Yeah.
Tehama maana yake nini?
Afisa TEHAMA ambaye tunadili na masuala ya mfumo, technology na control database ofisini kwetu.
Ah.
Yeah.
Naona umeandika hapa visit Sinda Island.
Visit Sinda. Yes.
Okay.
Eh. Ndio kisiwa ambacho tunaenda kwa siku ya leo.
Oh, safi. Eh, okay.
Kwa karibuni sana.
Asante sana.
Yes.
Huyu ni Mammito, ni comedian
Karibu Mammito. Eh.
from Kenya.
Ndio.
Naye
Ni mimi ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye island.
Kwenye island.
Hii inaitwa
Sinda.
Sinda.
Sinda Island.
Eh,
Sinda Island, yeah.
Yes.
sasa mi ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye kisiwa cha Sinda.
Visiwa vingine ushafika.
Hakuna yenye nimefika.
Zanzibar hujafika?
No, Zanzibar ndio nimefika.
Eh, eh, ah.
Hapo.
Tunashuka hivi?
Yes.
Okay. Karibu mgeni.
Asante.
Karibu sana, utaenjoy. Kisiwa chetu ni kizuri. Kipo Kigamboni.
Usafiri wetu ni ule?
Ni ule pale.
Oh, wow.
Sea taxi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo hapa haya yanaitwa mitumbwi.
Hiyo mitumbwi
Wanaichonga humu humu.
hiyo ya wavuvi wanatumia kwa ajili ya kwenda kuvulia samaki.
Eh. Okay.
Kuna mtumbwi, kuna fiber ipo tofauti tofauti.
Okay.
Ile ambayo unaona pale imelala ni fiber.
Eh, fiber naifahamu.
Yeah. Ya hii mitumbwi ya kawaida.
Na ile ambao
Ile nayo ni fiber kubwa.
ah.
Wamepiga fiber lakini ndani wameweka na mbao.
Okay.
Majahazi. Yeah.
Majahazi. Haya.
Eh.
Wacha niombe.
Ule ni samaki?
Ah, hapana. Ah, yule pale.
Eh, hebu mwite tumuone.
Ah, kaka. Kaka. Njoo. Njoo mara moja. Yule ni pweza.
Ah.
Eh.
Pweza namla sana lakini kumwangalia kumuona
Hujawahi kumuona live au akiwa amekufa?
yani
Amekufa. Akiwa fresh.
mambo.
Yeah.
Nilitaka tu nimuone pweza, ndio umemvua sasa hivi? Ah, safi sana.
Yeah. Hapa kuna kituo cha kuvulia, cha kuuzia samaki.
Ah, safi sana.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Tuko boti letu hapa.
Okay.
Yes.
Na huu ndo mwani au huu ni aina ya mwani au sio mwani au ni ah, okay.
Eh, aina naweza aina ya mwani. Yeah.
Karibu.
Asante.
Hii ni sea grasses.
Ah, seagrass.
Yes.
Ah, sio mwani.
Karibu.
Ah, ha.
Asante.
Hivi mkono.
Hapa ndo
Haya, haya.
sije nikaangusha boti.
Boti yetu haiwezi kuanguka hivi.
Sisi tunaenda Sinda Island.
Boti ina uwezo wa kubeba almost watu 18, 17, kwa hiyo tuko safe.
Kweli? Oh, safi sana.
Karibuni.
Asante.
Tunaelekea Sinda kama nilivyosema. Dada anaitwa Jista, yeye ni mhifadhi.
Mm.
Yes, Jista.
Mm.
Nakaribisha wageni wetu.
Okay.
Eh.
Yeah, haya
Mawimbi.
mawimbi yanatisha kweli kweli.
Ine.
Bahari kidogo inaweza kuwa sometime kama ipo hivi, lakini saa nyingine inatulia kabisa clear.
Muda gani mzuri nani inatulia?
Inategemea na upepo.
Ah, okay. Mbona nimepata
Sasa kama sasa ni mwingi.
Mtaalamu.
sasa hivi upepo mkubwa.
Sasa hivi kidogo kama unavyoona imechangamka.
Bahari imechangamka.
So una dive nini mita ngapi chini?
Tena hapa sasa hivi umeona bado kabisa. Unaweza?
Yeye ana dive mita ngapi chini?
Mtaalamu.
Kwa sasa kwa training yangu naweza nikadive mpaka mita 30.
30. Hey!
Hauogopi huko chini unaonaga nini?
Kuna viumbe mbalimbali wa bahari. Bahari chini ni nzuri zaidi ya unavyoona huku juu.
Kweli?
Kuna vitu vingi sana vizuri chini.
Kama ni gani umewahi kuona ikakushtua?
Kuna samaki, kuna corals za rangi tofauti tofauti, samaki wa rangi tofauti tofauti. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona ambavyo hukutegemea kuviona huko chini.
Okay. Na umejifunza muda gani hii kazi?
Diving peke yake nimejifunza kama wiki 2.
Wiki mbili. Kwa hiyo ni kitu unakipenda mpaka unasema unaweza ukaenda mita 30.
Yeah.
Ni kitu unakipenda. Mimi haya mawimbi hapa yananichanganya, wewe unashuka mpaka chini.
Mita 30 na ni wiki 2.
Mita 30.
Ukimpea wani ya huyu anaenda hadi chini kabisa. Anaendea kutoendea gold.
Samaki.
Samaki unaenda kuvua huko chini. Wacha tu niingie kidogo nikavue. Kumbe anaingia ndani ya maji akavue akachukue samaki yake mwenyewe.
Hapo namwambia mume wake.
Unatoka juu na octopus.
Kwa hiyo kule Sinda to expect nini?
Kwa Sinda kuna vitu vingi sana vizuri, lakini pia kuna mbuyu ambao una shape kama champagne, ndio famous kwa Sinda.
Nini?
Mbuyu
Buyu.
Huyu?
ambao una shape kama ya champagne.
Mbuyu si ni mti?
Mbuyu, baobab.
Baobab.
Baba.
Yeah.
Oh. Champagne.
Yeah, una shape kama champagne.
Hey, everybody.
Lakini pia crystal water, yani very clean.
Clear water.
Yeah.
So we can swim.
Very, you can swim. Yaani unaweza kuangalia hivi ukaona kucha chini ya maji.
Nataka kumuona huyu.
Unataka kumuona samaki?
Akiingia ndani hadi mita 30.
Kwa hiyo unavaa vitu ama una
Yeah, unavaa vitu.
kama nini?
Unavaa kwanza unavaa ile diving suit, wetsuit ambayo inakukinga na baridi. Pia unavaa mtungi.
Yo.
Ule mtungi unakuwa umeuattach kwenye kitu kama hii ambayo inaitwa buoyancy control device, ambayo ndio inakuwezesha either upande juu au ushuke chini au ubaki pale pale kwenye kina ulichopo kwa muda huo.
Okay.
Pia unakuwa na regulator ambayo ndio ina ile nani ya kupumulia.
Yeah.
Ya, ndio inakuwezesha kupumua ukiwa chini.
Okay.
Lazima uende na oxygen.
Yani lazima uende na oxygen.
Mita kama ngapi?
Kwenda na oxygen unaweza ukaenda kuanzia mita 5 na kuendelea.
Oh. Umesikia? Oxygen haiko tu kwa hospitali, unaweza enda nayo chini ya maji.
Nimesikia. Sasa samahani, mimi na maswali mengi. Wamesema wewe ni mhifadhi, lakini sisi tunavyojua kwamba bahari ni kitu kikubwa sana. Nataka kujua, yani mimi nimezoea porini unahifadhi wanyama, unahifadhi miti, nini plant. Huku unahifadhi samaki au ni nini?
Tunahifadhi maeneo ya bahari na mazalia ya samaki kama vile matumbawe.
Mazalia.
Ya, ni eneo muhimu sana kwa ajili ya samaki kutotolea watoto, na wanakaa pale mpaka watakapokuwa kidogo wakubwa wanaweza kujitegemea, ndio wanakuja huku kwenye bahari kubwa. Kwa hiyo yale maeneo ni ya muhimu sana kwenye ikolojia ya bahari. Pia nyasi bahari tunahifadhi. Huku chini ya maji kuna nyasi ziko kama tu za nchi kavu. Kwa hiyo na zenyewe tunahifadhi. Pia tunahifadhi samaki na viumbe wengine kama hao.
Usafi wa bahari.
Ya, na usafi wa fukwe za maeneo haya yaliyohifadhiwa.
Okay. All right.
Maana balance ya hapa si ya kitoto.
Sianguke.
Ah. Nimeona nimeachieve. Poa, nani Halima?
Halima.
Haya, nice, salama, nice meeting you.
Thank you.
Tumechelewa.
Karibu. Mammito.
Mambo.
Poa nzima.
Huyu ni Halima, she's our host.
Karibu sana Sinda Island. Karibu sana.
Asante.
Kivutio cha kwanza mmekiona ni Clear Waters, kivutio cha pili ni Clean Beaches kama mnavyoona.
Yeah, it's so clean.
Yeah, ni tofauti kabisa na beach zingine za
And so so serene.
Unaona mchanga
Mchanga mweupe. Hii ndo wanavyosema white sandy beaches ndo hizi.
Ndiyo.
Safi sana. Na kuogelea inaruhusiwa au inakuwaje?
ya kuogelea inaruhusiwa kabisa, na maji yenyewe amesha kuita.
Yameniita.
Maji yenyewe yashakuita.
Naitika.
Yanavutia. Umesikia venye nimejaribu na hiyo Kiswahili?
Kwamba yanavutia.
Maji yanavutia.
yanavutia
Yanaita.
yanaita
Unayangalia maji unasikia ni kama ya kuita. Ukaogelee.
Tabia iliyofunguliwa
Chupa ya bia
haipo.
au whisky.
haipop.
Maki whisky nayo ina shape kama ile. Labda umepunguza makali.
Wamepunguza makali wakasema wai.
Waite champagne.
Ah, okay. Ah, hali ya hewa nzuri sana huku.
Tunaenda moja kwa moja kwenye champagne ya ubuyu.
Mti wa champagne.
Mbuyu wa
Ubuyu
Mbuyu wa
champagne.
wa champagne.
champagne. Champagne ya ubuyu.
Mbuyu.
Mbuyu.
Ulokaa kama mti wa
Kama champagne.
Kama vile mti wa champagne.
champagne.
Ubuyu huyu ulidiscoviwa na nani? Swali. Nani kadiscover ubuyu?
Na mkubwa eh, ukiuona kwa karibu mkubwa kweli kweli.
Mkubwa mzuri. Ah.
Mbuyu chupa.
Ukipewa
Si hapo umeandikwa mbuyu chupa.
Oh, nimedhani ni wewe umecreate niko Hata watu wanaandika manini zao wakipendana. Najali kama labda waliachana. Wakaribia mbuyu shida. Ah, ni mkubwa.
Nzuri. Kuna sababu yoyote ya kisayansi labda kwa nini pale pamebana kama chupa?
Labda hapa watu walevi wengi walizikwa hapa.
Hapana, ni nature.
Ukizikwa ndo inatengeneza that.
Walevi wakikuja hapa sana wakazikwe.
Ehe.
Labda hapo hiyo ndio kitu ilifanyika, but tujui. Ni mzuri sana.
Sababu ya kisayansi kusema kweli sidhani.
Mbona pale kama panatoa maji au ni ukakasi?
Ni utomvu.
Ni kwa sababu tu utomvu ule ni mtu ndani ali scratch hivi kidogo ndio inatoa utomvu.
Eh. Hmm. Okay.
Yes. Sababu wengine wanapenda kuweka hiyo kama saa alama zao, wengine wameandika majina pale.
Sawa sawa. Okay.
Aha.
Yaani ni kama kumbukumbu anaweka kwamba alifika.
Eh.
Sababu yaani hiyo inaonyesha kabisa ni aina gani ya mti ulipo wa kitofauti.
Ah. Kwa hivyo sisi tuweke. Ama kisu.
Mammito anataka kuweka.
Wajua nilifika hapo.
Tunatumia nini sasa kuweka?
Kisu.
Kisu.
Tutaweka baadaye.
Tutaweka baadaye.
Baadaye naona na wewe umeleta champagne.
Yes.
Okay.
Tuweze kupop up sababu tuko kwenye mti wa uloka kama champagne uliokuwa pop.
Eh.
Tukasema basi tunawakaribisha Sinda kitofauti kistyle.
Asante sana.
Tuweze kupop up champagne ndio mbele ya huu mti ambao umekaa kama champagne.
Okay. Asante sana.
Yes, ko Kishegista.
Yay. Mami tutatufungulia?
Ni popo.
Yes, mgeni wetu Mammito.
Toka hapo mbele. Director ugongwe.
Jamani, mbona natingisha ili iishie yote chini? Jamani.
Yeah.
Oh, yay! Cheers, everyone.
Cheers. Lazima ushike hivi.
Yeah, welcome to Sinda Island. Thank you.
Asante.
Mimi ndakunywa tu na chupa, haina shida.
Cheers.
Cheers. Wamesema nikunywe na chupa. Nikae mlevi, sema Wakenya ni walevi, na kumbe ni mimi sijapewa glasi. Oh, kazi ya Wakenya ni pombe. Mnataka kutuharibia jina. Mnipe glasi. Mtaniharibia jina. Wa, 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 wa. Mbele ya kamera, mbele ya TV ya taifa.
Aya, Sinda Island on three.
Cheers.
Cheers.
Karibu Sinda. Wewe, wewe. Mtaniua, wacha niwaoneshe magofu. Gai wewe.
Ya ndani ya kisiwa, right?
Ya, kuna nature trail ambayo inatokezea kwenye beach ya pia upande wa pili.
Ina urefu wa umbali gani?
Mbali sana.
Ah, turudini.
Kama 40 minutes.
Kweli tunawapenda lakini turudini kule tukajiongeza kivingine.
Babu yake alibebwa, sasa sina mzee. Nyinyi hamjui slavery venye. Wananicheka tu hapa.
Umejawa na majonzi.
Babu ya bwana yangu alibebwa hapa. Sasa sina mzee. Jambo hilo ni la kusikitisha mno.
Na moja ya kivutio kingine kinachopatikana Sinda Island ni nature trail ambayo ukitembea humu katikati kuna miti aina mbalimbali, majani na viumbe wengine, ndege. Ndege. Hii trail una
Yani, naombeni muwe makini. Kuna haya mawe yana nini? Yanachoma, ni yale ambayo
Hii trail ukienda nayo inakufikisha moja kwa moja mpaka beach ya pili ya kisiwa cha Sinda.
Haya matunda yanalika. Haya kwenye huu mti. Onja. How did you sleep?
Vizuri leo.
Umelala poa, eh?
Yeah.
Hello, hello, hello.
I'm Nakaya.
I'm Abdallah Kichambo.
And this is Eunice. That's her Tanzanian name.
Yeah.
A Tanzanian name.
But her name is Eunice, Mammito Eunice.
All right. Where are you from, Eunice?
Yeah.
Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya. Okay, welcome to Tanzania, right? This is Dar es Salaam, and here we are in Makumbusho House, a National House of Museums of Tanzania, right?
Asante sana.
Yeah, so go inside.
Huyu anajua Kiswahili lakini huyu anajua
Unajua Kiswahili.
Najua Kiswahili lakini tunaona
Kiswahili.
Okay.
anajikakamua.
Amesha
Nilikuwa nataka kuona atafika wapi.
So,
Ah, unataka huyu.
sawa, karibu sana. Karibu sana bwana.
Asante.
Hiyo chimbuko la binadamu, lakini kuna sehemu ambapo inaonyesha historia ya watumwa. Kuna sehemu ambapo utaona mapigano ya I mean resistance ya ukoloni. Viongozi wetu kipindi hicho machifu, this way, machifu wetu walipambana na wakoloni kwa miaka mingi. Haikuwa rahisi kwa wakoloni actually kutawala, hasa Wajerumani. Tutaona hiyo sections, machifu wengi tutaona, wengine walinyongwa, wengine walifanyiwa hivi na hivi. Yes, lakini pia kuna sehemu ya galleries, utaona vinyago huko, kuna sehemu ya arts zile za kwenye mapango, ndio.
Okay.
Kwa hivyo tutaona sasa, this time tunaanza na hili chimbuko la binadamu. Okay? Hii unaweza ukasema kwa Kiingereza kwamba ni cradle of humankind. All right? Mwaka 1959 Dr. Leakey pamoja na mke wake Waingereza hawa walikuwa wakifanya excavation yao pale Olduvai Gorge katika bonde lile la pale Ngorongoro, wakagundua mabaki ya viumbe wa kale pamoja na tools ambazo wao walikuwa wakitumia hapo zamani. Kwa hiyo moja ya baki kubwa ambayo limegunduliwa lililoishi miaka mingi takriban miaka milioni 3.9
Da.
la huyu anayeitwa Australopithecine boisei ama Nutcracker Man. Yeye
Sio ndo Zinjanthropus au huyo?
ndio hao Zinjanthropus.
Ahe.
Though baadaye yaligunduliwa mengine ambayo sasa yenyewe yalikuwa
Kabla ya Zinjanthropus.
ndio yasha evolute tayari, yani yasha baada ya huyu Boisei sasa, huyu Nutcracker, ndio mengine yakawa ni yanaitwa Homo habilis
Baada ya Zinjanthropus. Homo habilis, Homo erectus hivyo.
ama handyman. Huyu ndio Homo erectus, huyu wa kwanza kabisa ambaye ndio huyu niliokutajia Boisei, Nutcracker.
Hem, tumuone huyo wakati unamsemea tumwangalie.
And then yes, and then kuna hao I mean Homo habilis ama handyman, sorry. Yeah. So way back kabisa, that was Mountain Ngorongoro. Right now Ngorongoro kuna crater tu inaitwa Ngorongoro Crater, one of the beautiful sites in the northern Tanzania. It's a Ngorongoro Crater right now. Yeah, I think everybody is aware with that one.
Yeah.
So before the crater itself, there was a mountain. They're saying perhaps taller than the mountain Kilimanjaro.
Oh.
Yes, but the mountains erupted, because of the rift valleys. We have this rift valley running away from Ethiopia there, crossing Kenya, Sudan, these countries. It has created so many features, this crack. You understand? So including the Ngorongoro crater itself. So the mountains ulilipuka, then ashes, michanga na nini, kila kitu kikaenda upande wa kaskazini, ambapo ni Serengeti, kikazika kila kitu upande ule na kikafanya ile Serengeti kuwa plain. You understand? And then pale pakabakia shimo. So I think you can see probably these guys were escaping the trouble, eh? Ndio maana tukaweza kuona walikuwa wanakimbia, tukaona hizo nyayo zao zikaweza kuonekana kwenye ile lava ambayo ilikuwa inamwagika by that time.
Kuonekana.
Yeah.
Upo vipi?
Niko salama. Are you having a good time?
Yeah, I'm having a really great time.
Yeah.
Nimefurahia venye nilienda Sinda Island. It was amazing.
That was good.
Hiyo nakumbuka kwanza hapo champagne.
The champagne tree.
Yeah.
Okay.
Hiyo nilifurahia pia kuonyesha nyumba ambazo ni tofauti kwa kila eneo. Sasa natoa English ya Kiswahili yangu ya shule na ileta hapa. So nilifurahia hiyo. Alafu pia kuona maeneo, kuona kila pahali penye unajua historia hiyo pia ilikuwa jambo nzuri ambalo nitakumbuka. After hapa tunaenda kukula biriani, Zege, chips mayai.
Biriani fulani. Zege. Zege ni chips mayai.
Zege ndio chips mayai.
Ndio chips mayai.
Haya, zege, alafu tukule hiyo, tukunywe juisi ya Ya tende, ya tende.
Tende. Ya tende.
Kwa hivyo asante sana Tanzania, na nimekaribia na lazima nikam tena na wase wangu kila mtu. Asante sana Nakaya.
Thank you. Thank you. Welcome again over and over and over. Tell your friends to visit Tanzania and that Tanzania is truly unforgettable. I'll see you.
Yeah. Usikule tu kwenyu, kula pia kwa jirani.
Ndugu mtazamaji, tunashukuru kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha Safari Tanzania ndani ya Tanzania Safari Channel. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kinachoonyesha vivutio mbalimbali vya Tanzania, utalii na utamaduni mbalimbali wa Kitanzania, na tumemaliza na mgeni wetu aliyetokea Nairobi, Kenya, mchekeshaji maarufu anayeitwa Eunice Mammito almaarufu Mammito. Kwa hiyo tunafurahi sana tumekuwa naye na tunatumaini na wewe umefurahi kabisa, lakini vile vile hatuna budi kuwashukuru wadhamini wetu akiwemo Johari Rotana. Kama mnavyoona tuko sehemu moja very very amazing, Johari Rotana, Marine Parks Tanzania, African Pangolin Safaris na Smile Cars ambao ndo wamekuwa wanatuendesha katika jiji hili la Dar es Salaam. Tunafurahi sana na tunawashukuru sana na see you next time kwenye Safari Tanzania ndani ya Tanzania Safari Channel.